Unajua kuna watu walikuwa wanajua kwamba Lody Eyes kwa maana si anatoka weusi na kina Joh Makini, Jinako zamani na Mheshimiwa Nikki wa Pili. Sasa kuna watu walikuwa wanajua kwamba kuna beef kati ya Joh Makini na Fid Q, lakini Lody Eyes ameweza kuweka yote bayana, bwana, hakuna beef. Lakini mbali na hapo, Lody Eyes pia ameweza kufunguka, sawa, kuhusiana na madogo ya siku hizi, wasanii wa siku hizi kwamba hawaandiki kwenye muziki wa hip hop. Mbali na hapo, ameweza kuzungumzia bifu lake na kikosi cha Mizinga. Kwa hiyo tuko naye Lody Eyes hapa na tunakwenda kusikiliza kile ambacho ameweza kuzungumza.
Kipindi mara nyingi kwanza mimi nawakutanishaga yani hata kama wakiwa wakutana na nikagundua kwanza hawana tatizo. Ni rivals tu wa kimziki labda na ule ushindani wa kwenye game, lakini technically ama original hawana tatizo. Joe ana tatizo na Fidi wala Fidi ana tatizo na Joe. Kwa hiyo bado nakwambia kuna sometimes mafans wanakuwa wanazigonganisha, ambayo kama usipotumia akili ndo unajikuta umeingia kwenye matatizo na mtu, sababu hiyo imeshatokea na tunako nakwambia tuna yani unaambiwa bana hadi mafans wanakuwa mpendi mtu fulani, wanaona kama anashindana na nyie hivi ama anazingua.
Anazingua.
Kwa hiyo wewe as an artist ni kiongozi, inabidi wewe ndio uwe kiongozi na Mungu ni upendo, kwa hiyo uweke upendo. Kwa hiyo mimi nakuwa katikati pale kama upendo na well connect, na nimewahi kuzungumza nao na nimewahi tunakutanisha, wanaongea vizuri kabisa.